Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy, na leo tunaenda kuangalia ishara tano za kujua kama ndoto unayoiota inatoka kwa shetani. Namna tano za kujua kwamba ndoto unayoiota inatoka kwa shetani. Kusoma kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia hivi kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja muwe na uzima ili kisha muwe nao tele. Na maana shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu mwenyewe alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 20 anaonyesha kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 10 mstari wa 19 anakwambia alitupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za yule mwovu ila asiweze kutushinda. Kwa ukiota ndoto za hivi zinatengeneza mambo haya matano kwenye maisha yako, basi jua hiyo ndoto si ya Mungu bali ni shetani analenga kuharibu hatima ya maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapotoka ndotoni ukawa na hofu, hofu, fear. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba shetani anatengeneza hofu ili akudhuru. Lakini kitu cha pili, unashangaa unakuwa na wasiwasi, anxiety, wasiwasi na msongo wa mawazo. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba shetani anakutengenezea kitu kibaya ambacho kitakutengenezea mlango wa yeye kwanza kuharibu. Kwa wasiwasi kwenye maisha, kumbuka maandiko yanasema kwamba mimi sikuwaumba ili muwe na mashaka. Alafu kitu cha tatu ni kishawishi au temptation. Unapoota ndoto ukaona shetani anakushawishi au unaona ni picha ya ushawishi kwenye ndoto, jua hiyo si kazi ya Mungu. Mfano, unashangaa upo na mwanamke unashawishika kufanya naye tendo la ndoa, au unashangaa unakutana na watu wanakushawishi kufanya jambo fulani. Ushawishi wa aina yoyote, hiyo ni kazi ya mwovu Ibilisi kwa ajili ya kukuingiza kwenye majanga. Kwa ukiota ndoto yoyote yenye ushawishi ndani yake, ina maana ni adui analenga aharibu maisha yako. Lakini nne ni kukosa furaha, unhappiness. Ukiota kwenye ndoto na ukaamka hauna furaha kabisa, umekosa amani, hiyo ni ishara ya wazi kwamba shetani ndo anahusika kwenye ile ndoto. Lakini ndoto ya tano ni majuto. Unashangaa ni mtu ambaye unajutia kulingana na kile kitu ulichokifanya. Let's say umeota unashiriki tendo, unaamka asubuhi unajutia. Unaota unafanya kitendo fulani, labda unaua mtu au unafanya kitu fulani na unaamka unajutia. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba giza limekutawala, shetani amehusika kwa namna moja ama nyingine kutengeneza hatari kwenye maisha yako. Unapokuwa umeota ndoto hizi, usije ukapuuza, chukua hatua, haribu kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tumeruhusu milango ya giza, milango ya shetani kuharibu hatima yetu bila sisi kujua. Lakini unapokuwa umeota ndoto hizi na ukaamka hauna amani, hauna furaha, una hofu, umeshawishika, unakosa furaha, unakosa amani na una majuto, usije ukakaa kimya. Chukua hatua ya kiimani, mwamini Mungu, mtumie Roho Mtakatifu, mwamini Yesu Kristo, tumia damu yake, haribu kila ngome za adui na Yesu Kristo akushindie kirahisi. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.